Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL- TV, uhali gani? Bila shaka uwe mzima wa afya njema. Ni mimi ripota wako John Hassan wa SNADAREAL- TV, na leo hii kama kawaida yetu nimekuletea kipindi chako murwa, kipindi chako pendwa kabisa cha Kona ya Kijana, na leo nitapiga stori mbili tatu na kijana, atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea. Lakini kipindi hiki cha Kona ya Kijana kiko powered by Tecno Tanzania, Biosustain Tanzania Limited, Sangawe Glass and Aluminium, Royal Village Hotel, Makazi Solution na Mr. Kweka Bando, bila kumsahau Bumaco Insurances. Hapa niko ndani ya studio za SNADAREAL. Tutaendelea. Usiache kufuatilia kipindi cha Kona ya Kijana, kufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, X pamoja na TikTok kwa jina moja la SNADAREAL- TV. Mambo vipi?
Poa.
Karibu sana ndani ya studio za SNADAREAL- TV. Uhali gani?
Mimi sijambo kabisa.
Naam.
Yeah, nashukuru Mungu.
Harakati zinaendaje?
Poa. Harakati zinaenda poa.
Naam.
Yeah, so tunapambana kila ukicha na muomba Mungu na nashukuru pia umeamka salama. Harakati zinaendelea.
Karibu sana katika kipindi cha Kona ya Kijana ambapo hapa tutaangazia masuala mbalimbali yanayomhusu kijana katika harakati zake mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana.
Ukiwa hapa Singida, wengi wanakufahamu kwa jina gani?
Wananifahamu kama BRANDLEY MERU.
Okay.
Yeah, msanii wa Bongo Flava. Yeah, ndo kazi yangu kubwa ambao najishughulisha nayo.
Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL- TV, hapa niko na BRANDLEY MERU, msanii wa Bongo Flava. Tutaangazia masuala mbalimbali yanayohusu muziki kama ambavyo amejitambulisha jina lake. Hebu tuambie, ni lini ulianza kuimba?
Asi muziki nimeanza ni mdogo, nimeanza ni mdogo, nadhani kipindi niko shule ya msingi nimeanza muziki.
Naam.
Lakini baada ya kufika sekondari basi talent ikazidi kukua kubwa.
Naam.
Na huko sasa ndo nikaanza kuandika kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki ya wasanii wa zamani hawa ambao ndo wa miaka 30 wanaita sasa hivi. Nilikuwa napenda sana muziki wao. So nilikuwa kila siku nasema mimi naimba lakini sijui kuandika nyimbo na ikakaa kwenye nani hii ikakaa kwamba kwenye maana fulani. Lakini nilipozidi kwenda na kuendelea kujifunza ni kama mtu anacheza mpira taratibu na anazidi kuimarika zaidi kuwa striker. So nimefika sekondari ni elfu mbili na ngapi, 2013 nimemaliza form 4 nikaingia rasmi kwenye game la muziki. Nikaelekea Dar es Salaam, nikaanza kuingia studio, nikatoa nyimbo. Nashukuru Mungu, mapokezi yalikuwa mazuri. Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
We ni kijana na umesema wewe zaidi shughuli zako nyingi ni muziki.
Yes. Yeah.
Kwa nini uliamua kuwekeza zaidi katika tasnia ya muziki?
Yeah, wanasema wahenga kwamba elimu ngao yako, kipaji ni mali yako, si ndio?
Naam.
Yeah, sasa mimi talent yangu kubwa ni muziki. Kwa muziki ndo naofanya ambao ni kipaumbele zaidi kuliko kitu kingine kwa sababu ndo naona kitaniletea manufaa na kinanipa riziki muda mwingi.
Okay.
Yeah.
Nani labda ambayo ni amekuwa akikuinspire wewe ama role model wako ambaye amekufanya mpaka leo hii upo kwenye game?
Kwa kibongobongo. Kibongobongo wasanii wanafanya vizuri wengi. Kiukweli kuna Kiuchila ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana. Alikiba kipindi hicho, lakini mpaka sasa hivi pia Diamond anazidi kuni-inspire zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anapambana kila siku, hachoki kushauriwa, hadharau mawazo ya watu, kila siku anatamani kufika juu zaidi ya pale alipofika. Kwa hiyo anani-inspire sana.
Miongoni mwa hit song zako ni pamoja na zipi?
Za hit song za kwangu.
Yeah.
Ya, miongoni mwa hit song zangu ni Shagala Bagala, Utarudi, ya na Hofia.
Okay, Shagala Bagala ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana by then.
Yes.
Labda wewe unahisi mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unazidi kuhustle zaidi katika tasnia ya muziki?
Kitu ambacho kinasababisha mimi ni hustle zaidi ni ile wakati nimetoa Shagala Bagala, ni nyimbo ambayo ilikuwa pendo na ilienda sana, lakini sasa nikaleta ule unyumbani mwingi, nikaondoka Dar es Salaam nikajirudisha nyumbani tena, alafu mwisho wa siku nikapotea. Sasa Wakati nimeshapotea sasa ndo nakuja kusanuka kwamba muda mrefu kwamba nimeshapoteza muda huu, sasa hivi ndo napambana kurudi kwenye ile chati ambayo mwanzoni nilikuwa ningeshaenda kabla hata akina Jay Melody, akina Mbosso. Yeah, kwa sababu nilikuwa ninashinda na kina Mbosso kwa Mkubwa Fella na Yamoto Band kipindi hicho ni cha moto pamoja na akina Rayvanny. So nyimbo wakati na rekodi nilikuwa na kina Harmonize studio na Rayvanny. Ya, sasa hivi nimekuja kurudi tena kupambana kwenye nafasi ya kurudi tena kule ambao nilipoteza mwanzo. Kwa hiyo hicho ndo kinachosababisha mimi ninapambana kwa nguvu.
Okay. Kwamba umefanya investment ya kutosha kuhakikisha kwamba unataka kurejea.
Investment ni nguvu zangu mwenyewe kiukweli, bado sina support kubwa sababu support hizi ambazo tunazihitaji bana, unajua muziki bila hela unakuwa uendi. Kwa muda mwingine na feli kwa sababu majukumu ni mengi, kulipa kodi, kuna mahitaji hapa na pale, ingie studio, vitu kama hivyo, kuna promotion, kwa hiyo inahitajika bajeti kubwa. Hivyo hivyo unapopata kidogo na nazidi kuwekeza hivyo hivyo, nikipata kidogo na nagawa pasu napeleka kwenye muziki, nyingine nafanya matumizi.
Kipindi hicho tulikuwa tunawafahamu wasanii waliokuwa wanafanya vizuri kina Young Dee, Young Dar es Salaam. Ukawaleta na kina Harmonize ambao enzi hizo wakati wewe unaimba Shagala Bagala, wimbo wa Bado.
Ndio.
Nafikiri ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwa zipendwa kabisa hizo, lakini leo hii tunakuona wewe unatamani kurudi huko, lakini tayari ulishatengeneza mazingira mazuri.
Ndio.
Uliweza kufanya kolabo na wasanii gani na gani enzi hizo?
Kipindi kile sikufanya kolabo zaidi, nilifanyaga tu na Majambo Squad zamani hiyo, lakini sasa nilipokuja kukuza muziki wangu zaidi nikawa natamani wale ambao watu wanani-inspire kama Ibra Nation alikuwa anani-inspire kipindi ambacho mimi ninaanza kuimba, ninasikiliza tenzi zake, nasikiliza ule ushairi wake, alikuwa ananivutia mno. Kwa hiyo msanii wa kwanza ambaye nilikuja nikafanya naye collab, mtu wa kwanza alikuwa ni Ibra Nation, na wa pili akawa ni Shebi Medicine.
Oh.
Yeah, so bado nina project zingine ambazo ninatamani watu wengine ambao wako kwenye chati ambao nifanye nao, kwa sababu tunaenda na wakati huu ambao ndio hivyo muziki unavyoenda.
Leo hii upo Singida.
Yeah.
Tuambie, unahisi ni kitu gani kinakuvutia zaidi tu Singida katika kufanya muziki wako?
Kitu ambacho kinanivutia Singida ni culture. Yani utamaduni tu wa Singida unanivutia mno kwenye kazi zangu muziki, na napenda sana culture ya Singida. Sababu mimi mamangu ndio mzaliwa wa hapa hapa Singida, amezaliwa Ikungi Uliampiti. Kwa yani mara nyingi sana mimi nakuwa niko huko na makazi, mara nyingi huko pia nimechukua nyumba ninaishi humu humu. Yeah, kwa ni sehemu ambayo watu wamenizoea zaidi hata kuliko nyumbani.
Okay.
Yeah.
Tuambie, unahisi muziki kwako wewe kama kijana, muziki ni zaidi ya nini?
I say kiukweli muziki ni kipaumbele namba moja kwangu. Yeah, na ni zaidi ya kile ambacho nakitaka kwa sababu naamini muziki ndio mafanikio yangu makubwa. Yeah.
Na labda unahisi BRANDLEY MERU, Brand name yako hii imekupelekea wewe kupata mafanikio yapi katika tasnia ya muziki?
Yes. Kwa sasa ni mafanikio sijafika malengo ambayo mimi nahitaji, japo kuna wengi ambao wanajua kabisa mimi nimeshafika level ambayo inatakiwa msanii kuwepo, lakini mimi ninaona bado sijafika kwenye malengo kwa sababu pia bado nahitaji masponsa, wawekezaji. Ya hivyo ni vitu ambavyo ninavitamani mno ili kufika malengo.
Mbali na mafanikio, wewe show zako kadha wa kadha ambazo umeweza kuziperform au umekuwa ukiitwa kwenda kuburudisha, labda zimeweza kukujengea kitu gani?
Zinazidi kuniimarisha. Show nyingi zinazidi kuniimarisha na kujiona kwamba mimi ni mkubwa, na kila siku ninajaribu kupambania nafasi hiyo hiyo iendelee kuwepo. Na mimi pia napata show nyingi. Show nazopata ni za serikali.
Naam.
Ya serikali yangu naishukuru pia kwa sababu wananipa show nyingi sana. Na nashukuru pia Kwenye show za nani za chakatuchaka hizi za taratibu za kuitwa hizi nazo zinakuwepo, lakini sio nyingi kama za serikali. Za serikali ndio zinanisogeza mahali fulani.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa kuwa uko recognized na serikali na kama ambavyo umesema kwamba wanakupa show.
Nashukuru.
Hebu neno lako moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ameboresha mazingira kwa vijana kupitia Wizara ya Maendeleo ya Vijana chini ya waziri wake Joel Arthur Nanauka. Serikali ilitenga shilingi bilioni 200 kwa content creators, lakini pia kwa wasanii ambao unasema kwa vijana, lengo ni kuwashika mkono vijana, lakini wewe kama kijana lakini pia ni msanii, neno lako sasa kwa serikali ni lipi?
Kiukweli nashukuru na nashukuru serikali yangu, lakini pia hiyo mikopo kweli imetoka, lakini tulishatuma mikopo tumeshaandika maombi kwa ajili ya hizi ya content maudhui hizi, ya tushatuma barua na nadhani walishatuambia kwamba wanapitia yale maombi yote ya wasanii kisha watatupigia simu kwenye kila wilaya ambazo tupo na hivyo kwa sababu bado tunasubiri tu simu sasa, tujui kwamba tutapigiwa lini, muda gani, kwa sababu ile fungo alilotoa rais litatusogeza mbali sana. Nadhani itakuwa ni hatua kubwa, tutakuwa tumeshafika malengo kwa sababu kinachotuumiza ni kwamba hela inahitajika sehemu nyingi kwenye promotion, kuanzia mapresenter hawa kwenye television hizi wote wanahitaji pesa, lakini kama ukiwa na hela ukawekeza tu, ina maana safari inakuwa ni nzuri, wanakuwa wameshaturahisishia sisi wasanii wadogo kuweza kufika malengo, na pia bado tunazidi kupambana kutafuta pia masponsa. Hicho ni kitu cha msingi nje ya hiyo ambayo tunasubiri, kwa sababu hatujui ni lini. Hicho kitu ni pia ni kizuri kwa sababu alishatenga na tulishatuma maombi huko nani hii Baraza la Sanaa ambalo liko Kigamboni, kuna akatupigia kabisa akasema kama kuna kitu chochote ambacho hatujakielewa tunaweza tukauliza, na tuliuliza tukaelekezwa vizuri, tushajaza kwenye wilaya yetu ya Ikungi na tulishatuma. Kiukweli tunasubiri.
Okay.
Yeah.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, kipindi kipendwa kabisa cha Kona ya Kijana. Labda nikufahamishe, msanii BRANDLEY MERU ametuambia, lakini ameipa kongole nyingi serikali, lakini nyuma ya kamera yupo kijana makini kabisa, all the way from 40 Studio, naye si mwingine ni Steve, anahakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia moja kwa moja pale ulipo. Cha kufanya bana, endelea kusogea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok ama X pia kwa jina moja la SNADAREAL- Tv. Mimi ni ripota wako John Hassan wa SNADAREAL- Tv, lakini tuambie sasa, nini kipaumbele chako ukiwa kama msanii sasa, kipaumbele chako katika matarajio yako unatamani kufanya nini na nini kuhakikisha kwamba mashabiki zako wanapata melody nzuri, mziki mzuri, lakini wanaenjoy na wanaendelea kukusapoti zaidi?
Kiukweli hapa tunachofanya ni kwamba mimi nitajikita sana kwenye kuandika nyimbo za kuelimisha jamii ya, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunawezekana tukawa tunaelimisha na tukapotosha pia, lakini mimi niko kwenye kuelimisha zaidi, hakikisha nitaimba vitu ambavyo ni husika. Mfano nitashawishi pia mapato ya serikali, TRA pia ni dili pia na makampuni mengine ambayo yanaweza kuwekeza kama ya nani hii ukatili wa kijinsia. Yeah, kwa kitu ambacho nitakuwa najikita zaidi ni kwenye kuongelea vitu ambavyo wananchi ambavyo wanavipitia na kuizungumzia pia serikali vizuri. Yeah.
Oh, naam. Msanii BRANDLEY MERU yeye amesema kwamba amejikita zaidi, ujio wake huu amejikita zaidi kuhakikisha kwamba kazi yake ni kuelimisha jamii kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini zaidi anatamani kuelimisha jamii kuhusiana na ukusanyaji wa mapato kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kuwashawishi ama kuhamasisha wananchi kukusanya mapato, kudai risiti wanaponunua bidhaa, lakini pia kutoa risiti wanapouza bidhaa. TRA, msanii BRANDLEY MERU amesema yupo tayari e bwana. Na mimi ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL- Tv ndiye anayekuletea kipindi hiki pendwa cha Kona ya Kijana. Lakini ukiwa kama kijana katika kufikisha malengo yako, unahisi ni changamoto zipi zinazokukabili? Karibu.
Changamoto zinazonikabili kama mwanzo nilivyosema ni masponsa. Natamani makampuni binafsi hata tofauti na ya serikali yaweze kutushika mkono kufika malengo. Mfano mimi nina show mahali fulani, ninahitaji pengine TBL wakawekeza kwangu, wakaja wakawekeza pengine Bonite ya vitu kama hivyo, na nahitaji pia kuna nani hii masuala ya bima, hawa watu wa bima wanakuja wanawekeza, tunaweza kufika kwa sababu unapokuwa unaenda kila mahali kila mahali kwenye ziara na wewe ni upo kwa ajili ya kufungua show, kwa ajili ya kufungua ziara zao, itanifikisha malengo kwa sababu pia na mimi nitakuwa napata fungu ambalo na mimi pia linakuwa lina nguvu kwenye mziki wangu. Yeah.
Okay, shukran sana. Lakini wasanii wengi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika nchi mbalimbali duniani, social network ama social media zimekuwa ni big platform kwao katika kuhakikisha wanawafikia mashabiki zao. Na wewe ukiwa kama msanii, je, na wewe umejikita zaidi kwenye social media peke yake tu kuwafikia mashabiki zako au kuna namna nyingine unatamani kuifanya kuhakikisha kwamba unawafikia mashabiki?
Mimi kweli niko kwenye social media zote, all platforms za mziki kuwafikia mashabiki ambao walioko na simu kiganjani, lakini pia tukumbuke pia kuna mashabiki hawana simu kiganjani. Kwa yani ninatamani sana serikali au mkoa na wilaya pia wao wanaandaa matamasha ya wasanii kuweza kuwafikia watu wengi kwa ukubwa zaidi. Yeah, natamani sana kitu kama hicho, lakini nina imani kwamba tutazidi kuwafikia tu kwa urahisi. Yeah.
Okay, shukran sana. Mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL- TV, BRANDLEY MERU msanii anayepatikana katika mkoa wa Singida ameeleza na kuainisha kwamba mbali na yeye kutumia social media as one of the platform kuwafikia audience, yeye ametoa wito kwa jamii, kwa serikali, lakini kwa watu mbalimbali ikiwemo wadau wa mziki kuhakikisha kwamba wana mpush au wana waunga mkono wasanii kuwafikia hadhira nyingine ambao hawatumii simu janja ama smartphones, kwamba let's say kwa upande wa matamasha ama mass festivals na kadhalika. Lakini tuambie wewe sasa katika upande wako ama kwa upande wako, do you have any project coming soon?
Yeah, nina project mpya ambayo ninataraji kuachia. Yeah, ni nyingi, lakini nadhani nitaachia moja baada ya nyingine. Nina project ambayo inaitwa Monica. Nina project inaitwa Dingi. Hii Dingi nimemshirikisha Jerry Music wa hapa hapa.
Naam.
Yeah.
Hebu yes.
Yeah, kwa ni watu wakae tu mkao na wazidi tu kusubscribe account yangu, channel yangu ya YouTube na kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sio muda mrefu nitakuwa nimeshaachia kazi hiyo.
Hebu tupe kionjo kidogo ya wimbo ambao umemshirikisha Jerry Music.
Jerry Music, yes.
Dingi.
Ah, okay. Kupekecha pekecha soka hutaki, unakimbiaga ukiombwa lake, sota kesha mende kuvunja kabati, maana bila pesa ili swala ung'ati. Ona tunavozikazanati, sindo wajukuu wa Mswati, tunasaka pesa twende na wakati, maana bila pesa ili swala ung'ati. Oya dingi dingi, hizi toto bila hela zitakona pimbi. Dingi dingi, hizi toto bila hela zitakona pimbi. Oya dingi dingi, hizi toto ukiona hela zinakuja wingi.
Dingi dingi, hizi toto ukiwa na hela zinakuja wingi. Hela, hela, we mchawi hela, hela, we mchawi hela. Yeah, hii ndio yeah.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, BRANDLEY MERU amekupa kionjo cha ngoma kali kabisa ya Dingi aliyemshirikisha msanii kutoka hapa Singida, msanii Jerry Music. Anakuambia hizi toto bila hela zitakuona pimbi, au sio? Lakini ukiwa na pesa zitakuja kwa wingi, Vitu kama hivyo.
yes.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Hebu neno lako sasa kwa mashabiki watarajie nini?
Tarajie tu kubwa nani hiyo wa nyimbo nzuri, lakini pia kama nilivyokuambia before kwamba kuna nyimbo ambazo za kuelimisha pia ambazo ziko kwenye nani hii kwenye uandishi wangu ambao sio muda nitaziachia kwa ajili ya jamii. Unajua nimefika niko Singida, lakini nimekutana na kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana. Kama nani hii watu ambao wanateseka zaidi hapa ni masuala ya ardhi. Masuala ya ardhi, kuna migogoro ya ardhi sana. Hichi kitu ninatamani sana nikifikishe vizuri. Migogoro, watu kutokuelewana, yani masuala ya Singida, masuala ya ardhi ndio kitu kikubwa zaidi ambacho nimekuja kukigundua, na sio muda pia nitawaletea nyimbo ya design hiyo.
No.
Yeah.
Oh, sawa, shukrani sana. Na mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, kipindi hiki cha Kona ya Kijana kinapewa nguvu na Tecno Tanzania, Royal Village Hotel, Sangawe Glass and Aluminium, Biosustain Tanzania Limited, Mr. Kweka Bando na Bumaco Insurances, bila kuwasahau Makazi Solutions. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL- TV. BRANDLEY Music, BRANDLEY MERU ametuambia mashabiki zake watarajie ngoma kali, lakini watarajie vitu vizuri kutoka kwake, kwani amejipanga vizuri sana. Lakini sasa ukiwa kama msanii,
yes,
neno lako kwa upcoming artists katika mkoa wa Singida, nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, ukiwa kama msanii sasa ni lipi?
Mimi nadhani wasanii waache kitu kimoja, waache kwanza ushindani wa maneno zaidi wajikite kwenye kazi, waongee kwenye kazi, lakini pia akae kwa kuumiza kichwa kufanya kazi yake iwe bora kila siku. Aandike muziki mzuri kwa ajili ya kuwafikia jamii, waache bifu za hapa na pale, waache maneno mengi, kwa sababu muziki inatakiwa kwenye kazi yako, kazi yako ndio iongee, lakini sio maneno mengi au bifu za hapa na pale. Unajua ni vitu vya vijana, na pia wasibweteke na ustaa wa ghafla. Anaweza kaupata ustaa wa muda mfupi akajisahau akajua tayari ameshakuwa. Hicho kitu hakitakiwi kwa sababu kitampoteza kwenye ramani.
Okay, mbali na ushauri huo, kwa wale sasa ambao wanapenda trendings, yani kwamba kiki, let's say kwamba ili kupush jambo lake lazima aje na kick fulani, weza kumtukana msanii mwingine, kumprovoke na kadhalika.
yes, yes,
Wewe ukiwa kama msanii sasa, unaona kiki ni nzuri au ni mbaya?
Kwanza ujue kwamba kuna kiki za manufaa na kuna kiki za hasara pia. Kwa sababu unaweza ukawa na kiki ambayo itawakera unanihi mashabiki zako, lakini pia unaweza ukawa na kiki ambayo itakuletea manufaa pia kwa jamii hiyo ikaanza kukuzungumzia. Kwa hiyo waangalie na kiki ambayo unaileta, kiki yenyewe inakuja kwa design gani. Yeah, sio kwamba kiki ni mbaya, sababu vitu kama hivyo vinatokea kwa mastaa, unakuta mfano kama tuseme ilivyo kwa Harmonize, labda anaweza kumsema Diamond vibaya, hiyo ni kiki ambayo watu inawapa motisha kuzidi kuwafuatilia zaidi. Lakini ukianza kwamba utakuwa unamtukana msanii fulani, maana yake haujui kwamba yule mwenzako, msanii mwenzako ataipokea vipi lile. Pengine ilikuwa ni kiki kwako, lakini pengine unatengeneza bifu ambayo hata mwezi mkasaidiana kesho. Yeah, kwa sababu unajua mziki, kwenye mziki sisi wasanii bana ni ndugu. Kama ni ndugu, hebu tuishi kwenye mistari hiyo, nani hiyo, kwenye mistari wa mziki na Na tupendane, sababu unafika pengine mmekuja kukutana kwenye show moja, alafu wote tayari mna bifu. Je, kutakuwa kuna performance nzuri hapo? Hamna maelewano ambayo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, angalie kiki ambayo wanakuja nayo kwanza, uifikirie hiyo kiki unayoileta itakuwa na manufaa au itakuwa ina hasara kwako.
Okay. Asante sana. Tunapoelekea kutamatisha, Ni nani ambaye amekuwa akikusapoti sana kiasi kwamba muda huu ama sahihi special appreciations unaenda kumpa?
Ndio. Anayenisapoti, I say anayenisapoti anayenisapoti.
Mtu mmoja tu ambaye A great support.
Okay. I say anayenisapoti kwa sasa, nisiseme wa nyuma, ila kwa sasa anayenisapoti sana ni Gentrizi. Gentrizi ndo amekuwa support kubwa. Nyuma yake kuna Semvua. Huyu Semvua ni mwanangu ambaye tumekuwa wote pamoja, lakini sasa hivi anaishi Ufaransa. Kwa ni mtu ambaye anatoa support akiwa mbali, wakiwa kwenye usaidizi na Gentrizi. Kwa ni watu ambao nawashukuru sana kwa kuja kwangu.
Naam.
Yeah, in short ni kwamba nawashukuru kwa sababu unajua kama Gentrizi ni msanii mkongwe ambaye tayari alikuwa ni wa muda. Kwa hiyo anaishi kwenye njia za mziki. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa kuja. Lakini ndio hivyo, kuna watu wengine, kuna Gati pia, ni watu ambao wanapenda mziki na wanapenda sana kupush na kunishauri mara kwa mara.
Okay, lakini familia yako inakusapoti vipi kuhakikisha kwamba unafika malengo ambayo unayatamani?
Kiukweli kwenye ishu ya familia yangu sana sana kinachonisaidia na kuniinua kuniweka imara kila siku ni maombi, kwa sababu hawawezi kunipa shilingi nifanye hichi kitu, lakini wao wana dua nyingi sana, wananiombea sana, na hicho ndo kitu ambacho kinaniimarisha kila siku. Maombi yao ndo yana nguvu zaidi.
Ah, okay.
Yeah.
Tofauti na siku zingine, muonekano wa leo nani kakupendezesha zaidi, lakini umpe shout out.
Basi kwa leo aliyenipendezesha bana huwa anaitwa Gwiji. Gwiji bana huwa anakagua kodi zangu kwa kwamba hapa sasa hivi uko fresh, kwa ndo hivyo ndo nikatoka kwa mara nyingi ndo yeye huwa anakuwa ananiset.
Wow.
Yeah.
Naam. Mpaka hapa ndiyo tamati ya kipindi chetu cha Kona ya Kijana. Ni mimi John Hassan wa SNADAREAL- TV. Nikusihi mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL- TV uendelee kufuatilia kipindi chetu kwa ajili ya kupata updates mbalimbali kuhusiana na vijana ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Usiache kutupigia katika simu zetu ama kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kutuambia uko wapi na sisi tutakufuata mahali ulipo. Namba yetu ni 0758097069. Tunapatikana WhatsApp, lakini katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok, YouTube, Facebook na X tunapatikana kwa jina la SNADAREAL- TV.